Ni Katilimbanya ni mjasiriamali msindikaji wa mboga mboga na matunda. Hili eneo kama unavyoliona, haya ndo majani ya maboga. Majani haya ya maboga tunayachuma, ndio tunayapeleka kuosha kwenye bomba. Kutoa kwenye bustani, hapa ndo tunaosha. Tukishamaliza kuosha, hii hapa ndo mashine ya kukatakata mboga mboga. Unaweza ukakatakata majani ya maboga, ukakatakata mbegu za parachichi, hata cabbage tunatumia mashine hii kukatakata. Ukishamaliza kukatakata ndo tunapeleka kwenye solar dryer. Hapa ndo kikaushio chetu. Kwa hiyo tunakausha bidhaa zote, lishe yote tunakaushia hapa. Kama hivi mboga mboga hizi hapa tunakaushwa. Tukishatoa hapa ndo tunapeleka kupaki na kuipeleka supermarket. Mashine hii hapa ni upande wa ukoboaji. Unaweza ukakoboa mahindi, unaweza ukakoboa mchele. Hapa tunasaga viungo vya chai, pia tunasaga viungo vya pilau upande huu. Ndio tunasaga pilau hapa, tunakoboa mchele, mahindi, kusaga unga wa lishe pamoja na unga wa mahindi. Huu ni unga wa muhogo uliosagwa. Hapa ni mbegu ya parachichi. Hii ni mbegu ya parachichi iliyochanganywa na maua ya rosella.
Inafanya nini yenyewe?
Hii unaweza ukaitumia kwa kuweka kwenye uji, unaweza ukalamba kwa ajili ya watu wenye shida ya sukari, vidonda vya tumbo, inasaidia. Haya ndio majani ya maboga yaliyopakiwa kabisa, yapo tayari, mteja anaweza akayatumia. Huu ni mlenda uliosagwa. Nawakaribisha wateja wote waliopo ndani ya Katavi waje, tuna kikaushio pale, wanakausha, wanakuja wanasaga viungo, wanaweza wakakoboa mchele, wanaweza wakasaga pinati, wanaweza wakaja wakasindika kitu chochote kile. Tunawakaribisha, elimu ipo, ni ya bure, tunaweza tukawafundisha wakajua namna ya kusindika bidhaa. Kama hapa huwa wanapokea wateja wa nje, wanakuja kusaga viungo, wanakuja kuanika. Nasindika wine ya nanasi, rosella na zabibu. Nawashukuru hawa watu wa AgriConnect waliotusaidia kutujengea haya maboma, wametuinua kwa kweli akina mama, maana tukisindika bidhaa zetu tunauza, tunapata mahitaji madogo madogo. Pia tunamshukuru Mama Samia kuwawezesha manispaa ya Mpanda ambao waliotufanya tukafanikisha kupata huo mkopo, tukanunua hizi mashine. Maana hizi mashine tumetoa 50%. Wadhamini wetu walitupa 50% na manispaa wakatukopesha 50%, ndio tukanunua hivi vifaa vyote ambavyo vipo hapa kiwandani. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia